Mungu anamuita kila mtu, na Mungu anapoita mtu amwite mtu kwa sababu ni mtakatifu. Mungu amwite mtu kwa sababu huyu mtu amekamilika, anafaa kwa ajili ya kuitwa. Mungu anamuita mtu katika mazingira yale ambayo mtu ule anapatia neema. Kanisa, wokovu upo kupitia maisha ya Abraham. Tunajifunza wokovu kupitia maisha ya Abraham. Na kupitia Abraham sisi sote ulimwengu mzima tumebarikiwa. Haleluya. Tumebarikiwa. Wanasema kupitia Abraham Mungu anabariki ulimwengu mzima. Familia zote za ulimwengu zinabarikiwa kupitia mtu mmoja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo niliviongea, narudia kidogo tu. Na tukaona kwamba Abraham alipatikana. Mungu alimpata mtu ambaye ana imani, akampata mtu ambaye ni mnyenyekevu, akampata mtu ambaye ni mtii au mtiifu. Mungu anamuita kila mtu, na Mungu anapoita mtu amwite mtu kwa sababu ni mtakatifu. Mungu amwite mtu kwa sababu huyu mtu amekamilika, anafaa kwa ajili ya kuitwa. Mungu anamuita mtu katika mazingira yale ambayo mtu ule anapatia neema. Kwa hiyo anaweza akakuita ukiwa jambazi, anaweza akakuita ukiwa kahaba, anaweza akakuita ukiwa mwizi, anaweza akakuita ukiwa ni mbea, anaweza akakuita ukiwa ni mtu wa kusimanga simanga watu, akakuita. Anapokuita ni kwa ajili ya kukutengeneza, anapokuita ni kwa ajili ya kukutumia. Kwa hiyo Abraham aliitwa akiwa ni mwabudu sanamu, na Mungu alimuona kwamba ni mwabudu sanamu akiwa na miaka 75 katika familia ya baba yake katika nchi ya Aramu au Mesopotamia. Akamtoa kule, akamwambia toka, acha familia yako, acha nyumba ya baba yako, acha nchi yako, nenda mahala ambapo mimi nitakuelekeza. Ukumbuke ya kwamba Mungu akukutana na Abraham hivi, anaongea naye kwa njia ya ndoto, na Abraham anakubali wito wa Mungu, na Abraham anatoka na mke wake na binamu yake, anatoka anaelekea mahali ambapo Mungu atakuwa akimwelekeza, mahali ambapo ana na shangazi, ana na mjomba, hamjui mtu, ana namba ya simu ya mtu, lakini anaamua kufanya nini? Kutoka. Kitu kile cha ajabu, akiwa na miaka 75. Kwa hiyo Mungu anamuita mtu yoyote, hata kama amekuwa mtu mzee, madam tu uwe mzima, anakuita, alafu akaanza kutembea naye. Akasema ya kwamba nitakubariki na kupitia wewe familia za ulimwengu mzima zitabarikiwa. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Abraham akakubali, akamwambia nitafanya kizazi chako kitakuwa kikubwa kama mchanga wa baharini. Akamwonyesha nani nyota kwamba atambariki atakuwa hivyo. Kwa kuwa ninataka kuongea asubuhi ya leo na mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi, kwa mtu ambaye anaumbwa na roho ya kuwa kiongozi, kwa mtu ambaye Mungu anakusudi na maisha yake. Wewe jinsi ulivyo hapa duniani, Mungu anakusudi na maisha yako. Mungu hajamwacha mtu hapa duniani, hajamvusha mwaka 2022 bure. Amekuvusha tu kwa sababu anataka kufanya kitu na wewe. Na ili afanye kitu na wewe, anataka wewe uwe kama babu yako au baba yako Abraham, baba wa imani. Kwa hiyo Abraham akatoka. Nikasema hatari ni nini? Kwenda mahali ambapo haupajui. Hatari ni nini? Haujui utalala wapi. Hatari ni nini? Amechukua mpaka mkewe, akachukua na binamu yake. Kwa akawa na imani mpaka ya kubeba watu kutembea nao.
Lakini sasa anakwenda. Tukajifunza nini? Kwamba hatari zilikuwa nyingi, kwa sababu anaweza akafa anapokwenda, angepata mambo mengi sana ambayo asingeyapata, angebaki. Ninajua kuna vijana wengi wanashindwa kuelewa. Ukimwambia atoke, kuna watu wengi ukimwambia kutoka anaona kwamba umemfanyia kitu kibaya sana. Kuna watu wengi ukimwambia kutoka hata kwenye nyumba ya wazazi wake anaona kwamba nitaenda wapi? Ameshakuwa na umri mkubwa, lakini anasema nitoke niende wapi? Nitalipa nyumba namna gani? Nitaoa je? Atakula nini mke wangu huyu? Abraham hakujiuliza maswali kama haya. Akaweka tu maisha yake kwenye hatari. Abraham hakujiuliza maswali na akakubali wito bila kuuliza swali. Lakini akaamini ya kwamba Bwana alichokisema na atakifanya. Ukumbuke katika ahadi zote zile ambazo Mungu aliongea juu yake, haikuwa mpango wa Abraham. Zile ahadi zote zilikuwa ni mpango wa Mungu yeye na ulimwengu. Lakini anataka kutimiza mpango wake kupitia mtu mmoja ambaye amepata neema. Na huyu mtu aliyepata neema, lakini awe mnyenyekevu, mtiifu na awe pia na imani ya kuamini yale Mungu aliyasema kwamba atayatimiza. Hiyo sio safari ndogo. Biblia inasema akatoka Harani akaenda zake. Alipoanza kwenda, na Mungu alikuwa pamoja naye. Biblia inasema kwamba atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Mungu anaonyesha uwezo alio nao juu ya mtu ambaye yeye amemwita na mtu ambaye amechukua kusudi la Mungu. Mtu ambaye anaitwa na Mungu na amebeba kusudi la Mungu, kila hatua zake zote Mungu anazimonita. Na Abraham aliamini ya kwamba Mungu hawezi akakosea. Kama amesema nitoke, amesema nitoke. Kwa hiyo taondoka na Mungu atanitunza, na Mungu atanipa chakula, na Mungu atakuwa pamoja na mimi. Mpendwa, hatuwezi tukaongea Ukristo bila kuwa na imani kwa Mungu. Mungu yule yule aliyemwita Abraham ndio Mungu yule yule ambaye amekuita wewe. Kwa namna alivyomwita Abraham, ndio jinsi ambavyo na wewe na mimi tufanye tumeitwa. Lakini hivi sisi tupate kuishi yale ambayo Abraham aliyaishi, inatakiwa tuelewe kwamba Mungu ametuita kwa sababu gani. Maana hata asubuhi kwenye Sunday school Biblia mwalimu ametufundisha anasema kwamba usipojijua wewe ni kiungo gani na kazi yako, ni vigumu sana wewe kutimiza lengo lako na kusudi la Mungu katika mwili wa Kristo. Kila mtu akishajijua, hakuna atakayeachia mwingine afanye, kwa sababu sisi wote ni viungo, lakini hatuko viungo vya aina moja, tuko viungo vya tofauti, na kila kiungo kinafanya kazi yake. Mguu utakuja kubadilika kuwa mkono, labda itokee ajali kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akatembea. Historia hii ya Abraham sio tu kuielewa na kuisikia vizuri hivi, pia tunatakiwa kujua kwamba Abraham alibeba kusudi la Mungu. Kwamba amebeba kusudi la Mungu. Acha nikwambie asubuhi ya leo kwamba umebeba kusudi la Mungu. Wewe hujabeba kusudi la mimi, umebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwenye familia yako pia umebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia yako. Haujabeba kusudi la shetani. Aliyekufanya uishi sio shetani, anayefanya uishi ni Mungu. Ni jambo la wewe kujijua kwamba mimi nimebeba kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu ni nini? Kupitia wewe ulimwengu mzima utabarikiwa. Amen. Hebu mwambie jirani yako kwamba kupitia wewe ulimwengu mzima utabarikiwa. Unaamini eti unaamini kwamba kweli kupitia wewe ulimwengu mzima utabarikiwa? Kuna watu hawajiamini kabisa. Kwani mtu kama mimi kupitia Kupitia mimi ulimwengu mzima utabarikiwa. Kuna mtu anaamini kitu kama hicho? Hapo ndipo panakuwa shida kwamba kweli vijana unaamini, mama unaamini, baba unaamini. Kama uamini, basi ni vigumu sana kuweza kuishi maisha sahihi halisi yale ambayo Mungu alikusudia uishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja alichukua kusudi la Mungu, na yeye alikuwa ni mtu ambaye hajiwezi. Na huyu mtu alikuwa ni Musa. Musa katika mazingira yote yale, nataka ninaongea na watu, naongea kuhusu uongozi, nataka watu wale ambao kidogo wanapendaga kuongoza wanifuate vizuri, kwa sababu mtu anayependa kuongoza atanifuata vizuri sana, lakini yule anapendaka kubaki nyuma ni vigumu sana kunielewa. Haleluya! Kuna mtu anapenda kuongoza, kuna mtu ana roho ya kuongoza. Haleluya! Kwa hiyo Musa yeye Mungu akamwita. Tazama mazingira yote ya Musa jinsi alivyokuwa, mpaka akajikuta anaishi katika nyumba ya mfalme wa Misri, kuna nani, Farao. Akiwa katika ile nyumba, katika ile mazingira yote ambayo Mungu alisababisha afike kule, Mungu afanye jambo bila kuwa na kusudi. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa wokovu wa watu wake, ambayo ni picha tena ya wokovu wa wewe na mimi. Haleluya! Kwa kutumia watu ambao wanatakiwa kuongoza. Musa akiwa katika nyumba ya Farao, na Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Wamisri, anataka kuwaokoa, alafu akamchagua Musa. Biblia inasema kwamba akaweka mzigo ndani ya moyo wa Musa. Musa akatoka. Baada ya Mungu kumwita, akamwambia, nimesikia kilio cha wana watu wangu, ninataka kuwakomboa. Mungu anasema ninataka kuwakomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi kufanya kitu bila wewe. Jinsi ulivyo pale, kama ufanyike kitu, jua kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya na wewe. Ndio maana leo katika mwaka huu wenzako waliondoka, wewe uko mzima, ni kwa sababu Mungu anataka kufanya kitu na wewe. Kama hautaelewa kitu gani Mungu anataka kufanya na wewe, anza kufikiri, anza kutafuta kujua kusudi la Mungu ni nini na maisha yako wakati bado uko unaishi. Haleluya. Kwa hiyo Musa, Mungu akamwita na yeye akamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi sio mwongeaji mzuri. Nenda kwa Farao ukamwambia Farao aache watu wangu, nataka waende. Lakini akasema I've never been a good speaker. Mimi sijawahi kuwa mwongeaji mzuri. I am not and I have never been. Siko na sijawahi kuongea vizuri, bali naongea vibaya. Mungu anapokuita, Mungu anapotaka kutimiza kusudi lake, angalie wewe ni mwongeaji mzuri, angalie wewe ni mwongeaji mbaya, angalie wewe unajua kizungu au angalie wewe haujui kizungu. Yeye anachotaka, anataka wewe uliyepata neema akutumie atimize kusudi lake. Kwa hiyo kila mtu anayeishi anaishi kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Sisi ni vyombo tu, na Mungu anatutumia tu mwenyewe anapotaka kututumia, lakini anachotaka sisi tuwe watu wanyenyekevu, watu wanaotii. Unajua, mtu yoyote anayesema ana imani, ana imani inaambatana na vitu viwili, unyenyekevu na utii. Ukiwa unanyenyekea utatii Mungu anasema nini, na unapotii utakubali kutumwa. Unapokubali kutumwa, ndio Mungu anatembea na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Musa akaenda mbele ya Farao. Mungu amesema wache watu wake waondoke. Farao anakuambia Mungu gani? Inawezekana kitu ulichokishikilia aujue kwamba ni cha kimungu, umekishika tu bure, lakini msikilize Mungu anakuambia nini. Hicho kinawezekana ndio kinaweza kuokoa maisha yako na kikaokoa taifa, kikaokoa hata familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wachawi wa Farao wakaja pale wakatengeneza nyoka ili kuonyesha kwamba sisi tuna nguvu, hatutawachia. Wakiwa wanajinadi wenyewe, wanajigamba, wanasema Uwezo, tuna mizimu, tuna uchawi, tuna miungu yetu. Lakini Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako iachie chini. Musa hakuwa mtu wa mazingaombwe, lakini alikuwa anamsikiliza Mungu anasema nini. Akaachia fimbo chini, fimbo yake ikabadilika ikawa nyoka mkubwa, na ule nyoka akaanza kuwameza nyoka wote wa Farao. Walipomezwa wote, ndio wakaanza kuelewa kwamba hapana. Wale wachawi wakasema kwamba mfalme huyu mtu hayuko peke yake, ana miungu mingine. Lakini kupitia nini alichokuwa akishika mkononi mwake, kitu ambacho yeye hakujua kwamba kinaweza kikafanya kitu, ni nguvu ya Mungu akiwa anaongoza mtu wa imani. Jinsi ulivyo pale, ninapokuambia hebu nyosha mkono wako juu. Ukiunyosha, wakati mwingine watu hawataki kunyosha mkono kwa sababu wajua kwamba mkono amepewa, kuna nini kwenye mkono wake. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako wewe. Kuna kitu ambacho wewe haujakijua, ambacho Mungu mwenyewe anakijua. Anachotaka tu wewe ufanye jinsi anavyokuambia, basi mambo yafanyike. Ndio maana hata katika Biblia anasema kwamba mtawekea wagonjwa mikono na watapona. Eti wewe mwekee tu mgonjwa mkono na apone. Hicho kitu kinafanyika kwa binadamu hicho? Sio cha kibinadamu. Kwa hiyo anayeponya sio mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ili apate kuponya mtu inatakiwa mpeleke hospitali, afanyiwe vipimo, ijulikane anaumwa nini, ijulikane na shida gani. Baada ya kuyajua yote, adungwe sindano. Kama inatakiwa operation, afanywe operation. Lakini huyu anakwambia haijalishi ni ugonjwa gani, tutamwekea mikono na atapona. Kwa hiyo wewe unaponyosha tu mkono wako, unatoa, unaamini tu kwamba alichosema Bwana na Bwana mwenyewe anaendelea kufanya mambo yake. Kwa hiyo kwenye mkono wako wewe kule kuna kitu ambacho haukijui. Haujalishi kama wewe umesoma au hujasoma, haujalishi kama wewe unafaa au haufai, aliyekuita ndio anajua kwamba ameweka kitu gani ndani mwako. Aliyekuita ndio aliyo invest ndani mwako, yeye ndio atakayekutumia. Hatuitwe na mwanadamu, tunaitwa na Mungu. Haleluya. Hatujavushwa mwaka huu na wanadamu, ametuvusha nani? Mungu. Kama ametuvusha, ametuvusha kwa kusudi. Lazima tulitafute ile kusudi lake mwaka huu, kwamba kusudi la Mungu ni nini nilifanya. Nje ya ile kusudi, ujue kwamba hauko bure, umebeba kitu ndani mwako. Haleluya. Wewe ni fursa kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe ni fursa kwa ajili ya taifa. Wewe ni fursa kwa ajili ya ulimwengu huu, jinsi ulivyo pale. Wale waliojielewa walifanya mambo, na leo tunawapigia makofi kwa sababu walijielewa. Wale walielewa kwamba wamebeba mafanikio ya watu, leo wamesimama na wana watu nyuma yao. Abraham alikuwa na watu wengi sana nyuma yake, alikuwa anafanya kazi wengi sana. Mungu alimbariki sana kwa sababu alikuwa amebeba baraka za watu. Mitaani unapoishi, kanisani, katika familia yako, wewe unajisikia umebeba kitu gani? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Niseme kwamba utoke tu, usipige mahesabu. Mungu mwenyewe anajua wapi anakupeleka. Hautakufa kwa sababu Abraham hakufa. Alipita changamoto nyingi, lakini Bwana ni mwaminifu na Bwana alikuwa pamoja naye. Kama mtu alifikia mpaka hatua ya kudanganya, kusema kwamba mke wake ni dada yake, uelewe kwamba haikuwa rahisi hiyo miaka ya Abraham na siku zake, lakini alisimama na imani mpaka leo amekuwa baba wa imani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote yule ambaye Mungu amemwita, yule mtu hatembei na matakwa yake, hafanyi Anafanya yale ambayo Mungu anataka yeye afanye. Kama umebeba kusudi la Mungu, kama umeitwa na Mungu, kama umepewa neema na Mungu, wewe haujabeba kufanya kusudi lako wewe, lakini umebeba kwa ajili ya kufanya kusudi la yule aliyekuita. Kwa hiyo maisha yetu sisi ambao tunabeba kusudi la Mungu, Mungu anayamonita mahali popote tunapokwenda. Jambo la msingi ni wewe ujue kwamba umebeba kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu si kwenda kupigana ngumi, lakini kusudi la Mungu ni kwa ajili ya kuwa fursa ya baraka kwa ajili ya wengine. Kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa la kubariki ulimwengu mzima. Mpaka sasa hivi kuna watu hawajabarikiwa, wanasubiri wewe uelewe ulichokibeba ni nini ili wao wapate kubarikiwa. Mpaka sasa hivi kuna watu familia bado ziko katika umaskini na Mungu akakushusha kwenye hiyo familia ili wewe utakapojielewa upate kuiondoa kwenye umaskini. Vijana wengi hata wanaokwenda kusoma, kama yajua kwamba amechukua jukumu, anakwenda kusoma kwa ajili ya kuikomoa familia yake kwenye umaskini, utamkuta darasani yeye hasome, utamkuta shuleni hasome, kazi yake ni kutafuta girlfriend, boyfriend, kwa sababu is empty, hajabeba chochote. Hajui kwamba amebeba kitu, anachezea mzigo aliobeba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana, huwezi ukajisahau kwamba wewe umebeba kusudi la Mungu. Hata kwa ajili ya kanisa, mwili wa Kristo, umebeba kusudi la Mungu. Wewe ni fursa kwa ajili ya kanisa hili, wewe ni fursa kwa ajili ya taifa hili. Unapobarikiwa wewe, mwili wa Kristo umebarikiwa. Wafikiria kanisani hapa tungekuwa na wale wacheza mpira maarufu wanasali hapa, tungekuwa na kanisa la aina gani? Fikiria leo tungekuwa na kanisa lenye matajiri wa kupindukia, tungekuwa na kanisa la aina gani? Kwa nini leo kanisa amejaa kabisa na watu wasiokuwa na uwezo? Kwa nini leo makanisa yamejaa kabisa, haijalishi wako wangapi? Unakuta kanisa lina watu 5,000, lakini unakuta 5,000, unakuta ni watu 50 tu ndio wana uwezo, au wengine wote hawana uwezo. Alafu wengine wanasema aliyekupa ndio ameninyima mimi. Hakuna, amempa kila mtu. Sema hujajielewa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijielewa, you know your duty, you know your responsibility, you know what to do and what you are not supposed to do. Wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya Wamisri wanaanza kutoka, they are about to leave now to go to the promised land. Sasa unakuta Mungu anasema wanatakiwa watoke, lakini nitaweka upendeleo. Kwa hiyo Mungu anaweka upendeleo. Mungu mwenyewe, Biblia inaposema kwamba anaweka upendeleo wake, ni Mungu mwenyewe anashuka, anafanya kusudi lake ndani ya mtu. Haijalishi yule ni mtu wa aina gani, au wa moyo mbaya au wa moyo mzuri, lakini Mungu mwenyewe anaweka kitu ndani mwake. Mungu ana uwezo wa kuweka upendeleo ndani ya mtu yoyote yule, hata yule anayekuchukia, ili apate kuchukua mali zake na hakupe wewe.
Amen.
Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba Mungu ameweka kusudi lake juu yako na Mungu anakufuatilia.
Amen. Amen.
Hapana kufanya mambo ya kipuzi. Mungu anafuatilia maisha yako. Akasema kila mwanamke wa Misri, hata yule ambaye anaishi katika nyumba ya mtu mwingine, aende amuombe. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, haya mambo yanahitaji imani. Hatuwezi tukasema sisi ni watu wa Mungu, tumeingia mwaka wa 2022 tutafanikiwa kama hatuna na imani. Tunatakiwa tuamini ya kwamba sisi tutakachomuomba Mungu, Mungu anaweza kufanya. Wewe Mungu anakuambia nenda uombe, wewe nenda uombe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akawaambia nenda muombe, kila mwanamke aombe, kila mwanaume aombe. Hata nguo za kuvika watoto wenu mwende muombe tu, kwa sababu nimeweka upendeleo. Mungu ameweka upendeleo kwa watu wa ulimwengu kwa ajili ya kukubariki wewe.
Amen.
Najua kuna mtu mmoja unanifuata vizuri. Mungu ameweka upendeleo ndani mwako watu ili wapate kukubariki.
Amen.
Unachotakiwa tu wewe ni kuwa mtu wa nani?